Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Tumebarikiwa na uzuri wa kipekee unaotambulika na kuheshimika kote duniani. Ila maisha tuliyoyapenda na kuyafurahia yalibadilika ghafla na kubadilisha mfumo wetu wa kuishi. Katika mabadiliko hayo, bidii yetu, umoja wetu na fahari yetu havikutetereka. Sasa tunajumuika tena kwa pamoja ili kufurahia, kuenzi, kupendezesha na kujenga kwa ajili yetu na vizazi vijavyo. Kwa pamoja tunaweza. Sisi ni Zanzibar. Umoja wetu ni hazina yetu. Sisi ni ZSSF, ufunguo wa maisha yako ya baadaye.
Mimi sijastaafu wanachama wangu wa Chama cha Mapinduzi. Nimestaafu urais, lakini CCM mpaka Mwenyezi Mungu aniite ndio nitastaafu. Kwa wana CCM wote, CCM oye! CCM oye! CCM juu, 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 juu zaidi. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote mliopo, itifaki imezingatiwa. Nami nataka kujumuika na walionitangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha sote kuwapo katika sherehe hii ya makabidhiano ya nyumba 10 za watumishi wa afya. Kwangu ni faraja kubwa sana kupata fursa hii ya kusimama hapa leo katika wilaya ya Chato anapotoka Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nipo hapa leo kwa kazi moja kuu ambayo ni kuzindua nyumba hizo 50 za watumishi wa afya zilizojengwa katika mikoa ya Geita, Simiyu na Kagera. Mheshimiwa Rais, natambua kwamba kazi hii iliyofanywa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa kushirikiana na taasisi ya Benjamin William Mkapa ni kielelezo tosha cha utayari wa serikali kushirikiana na wadau wa aina zote wakiwemo asasi zisizo za kiserikali katika kufikia dira ya maendeleo ya 2020. Nachukua fursa hii kuishukuru kwa dhati serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wako kwa kuendelea kuwa na imani na ushirikiano endelevu na taasisi ya Mkapa tangu ilipoasisiwa miaka 11 iliyopita. Nina imani ushirikiano huu utaimarika zaidi chini ya serikali yako, hasa kwa sababu ya kauli mbinu yako, ya falsafa yako ya hapa kazi tu. Tangu taasisi hii ilipoanzishwa, imekuwa ikifanya kazi zake kwa kuunga mkono juhudi mbalimbali za serikali za kuimarisha utoaji huduma za afya katika serikali kuu pamoja na serikali za mitaa katika ngazi zote. Aidha, imefanya kazi kwa ushirikiano mkubwa na wadau wa maendeleo mbalimbali wakiwemo wafadhili pamoja na sekta binafsi nchini.
Ambao kwa njia moja au nyingine wamechangia fedha na utaalamu ili kuhakikisha huduma za afya zinaboreshwa na kupatikana hususan maeneo ya vijijini. Waheshimiwa mabibi na mabwana, ni muhimu kurejea falsafa na kauli za muasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye alitamka kwamba ili kuweza kupata maendeleo ya kweli nchini Tanzania hatuna budi kupambana na maadui wakuu watatu ambao ni umaskini, maradhi na ujinga. Ni dhahiri kwamba maono hayo ya baba wa taifa bado yapo hai na yanapaswa kuzingatiwa na kila Mtanzania kwa nafasi yake na kipaji alichopewa na Mwenyezi Mungu. Ukuaji wa uchumi wa nchi yetu unategemea afya bora za wananchi wake ambao ndio wasimamizi na watekelezaji wa mikakati ya kuinua na kuendeleza.
Ili kuwa wa kwanza kupata stori zetu, subscribe, like, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata stori zetu hapa Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.